Kwa majina ni Clinton Nyawanga, the Luhya spokesperson. Mimi nataka niwaambie hivi, leo sherehe kubwa inafanyika Ol Kalou just because watu wa Mlima wameamua ni aje Kasongo aende nyumbani, na wameamua tu kumaanisha na one example. Hii ni ka fraction. Imagine mtu kushindwa vote na over 230K, juu difference ya hapo to 30K ni 10 votes. This is my advice to fellow Luhyas. Waluhya, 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 nimeita mara tatu. This is my advice kwa nyinyi Waluhya. You see, venye watu wa mlima wako expensive, the same same way you guys lazima mko expensive. Msidanganywe hapa na kina Atwoli, kina Oparanya, ati oh tuko kwa government. You as a Luhya, wewe watchman umesimama hapo nje ya gate kama Mluhya. Umai benefit aje kwa hii serikali? Umaisikia Mkikuyu ni watchman mahali? Waluhya, unajua Waluhya kazi kubwa mnafanya Nairobi ni kuwa watchman. Najua mtanitusi lakini nawaambia ukweli. Hakuna hata Mluhya sharp boy. Hakuna hata Mluhya mwenye ni sharp boy. Mluhya mwenye ako na shamba kubwa ako Ongwaro. Mimi nazidi kuwatusi ndio mmea akili. This time round, this time round, let's stand with our boy Edwin Watenya Sifuna, tusimame na yeye kidete, tumshikilie hivi. At least pia sisi kama Waluhya we feel utamu ya kuwa kwa nini kwa kukuwa na the president. Wakale wamekuwa na president, Wajaluo wamekaa hapo kwa power, like almost some tribes at least wamekaribia. Sisi tulikuwa na second in command peke yake, na yeye ndiye alikuwa at least akuwe leader wetu, but sasa hii kuna kijana amerise anaitwa Edwin Watenya Sifuna. This is the thing nataka niwaambie nyinyi Waluhya. Let's stand behind Edwin Watenya Sifuna. This is the boy mwenye atatupeleka huko penye dream yako ya wewe kuwa watchman kama Mluhya. Atamaliza your dream. Utakuwa hapo sharp boy, utakuwa unakaa hivi. You see how Kales wanaibia watu pesa hii town. Just because wanajua Ruto ako huko juu. Wakiiba doo, wanajua mambo iko sawa. Atapiga tu aseme nyoni, ngalei. Eh? But kwa hiyo Ol Kalou nataka kuambia bwana rais, Mungu si Rotich. Mungu si Kiprop. Mungu yu hai. Na aliamua Ol Kalou ukuli. Imagine with all everything, every resources zenye mliweka huko. Mungu alikaa hivi chini akasema hapana. Akasema Ol Kalou mtaionea, mtapitanga hapo mkienda tu huko side za Rift Valley. Lakini kupata votes no way. Itumbi was there 3 months spending over 10 million per day. Kitu aligain ni 5,000 votes after spending billions. Imagine 1B. Hebu let's take a quick calculation. 1.1 billion divided by 5,000. Hapo kila mtu Ol Kalou ilifaa kuwa millionaire. So Ol Kalou, wale watu wa two term, I'm expecting kila mtu alikuwa anaendesha LX 570. Wale watu 5,000. Because you guys bana mmekuwa expensive. Eh? You guys mlikuwa expensive. Wale watu 5,000, you guys sasa inafaa kila mtu akuwe like ukipita mahali unawekewa tao tao mbili. Let's have an example. Luhya sasa to have a by election. You guys mnafaa mkue kama venye Ol Kalou walikuwa. Najua maybe Ruto bado ana test water, sasa amejua mlima imeenda. Try and test waters huko side ya Western. Tafuta MP moja umpe CS. We see a by election. Luhyas, don't betray us. Man. This time round we want to go in unity. We have frontline our boy Edwin Watenya Sifuna sahi at least as a presidential candidate. Hajaongelea mambo ya useneta. You see venye Wajaka wanatubeba ujinga, wanatolea kijana wetu kwa minority whip. Wanaweka mjaluo wao. Just because sisi Waluhya pia hatuna chama. Chama tuko nayo watu wana rule ni wazee ambao hawana akili kina Eugene Wamalwa. Wanatusumbua sana. Wamekaa into politics badala waachilie vitu zisongwe vizuri.
Simkuwe kama Uhuru Muigai Kenyatta aliamua kuachilia vitu. Kuna ile age ukishafika unaachilia, sasa wewe unakaa kama advice. I like Moody Awori alisema the time for Sifuna is now. Na kama kuna time yenye nafaa sisi Waluhya tusimame behind Sifuna ni hii time. Luhyas, Luhyas, tusijaribu kuangusha. My last point, naambia huyo mzee wetu ama unajiita ati wewe ndio unachagua the next president wa Waluhya. Mzee Francis Atwoli, do you have that one over 1 billion that you are saying? 1 billion is nothing to a presidential candidate. 1 billion kaa nayo, if it's possible ongeza bibi mwingine na hiyo 1B. 1B is nothing for a presidential candidate, manze. We don't need your money. Kwanza Bukhungu 3 tunaieject kabisa, we are not attending. We are not attending Bukhungu 3, mzee. This is my last information kwako. Mambo ya Luhyas politics wachana nayo kabisa. You have never been a CS, you have never, hata hujawahi run kwa any seat. You just came ukasema ukaona court is the only place you can be comfortable. Ukae hapo ukuwe na blackmail watu. Juzi umepanda ndege business class, mtu anakuuliza swali rahisi. Wewe unaenda unapanda business class wakati Wakenya wanaumia njaa. Then unasema so ai bana, who gave you that, nani alikupea hiyo chance ya kukua COTU SG? Even William Ruto ni president, lakini kuna mahali ana behave sometimes. Akisikia kidogo kidogo hivi ana behave manze. Luhyas, Luhyas, Luhyas. Let's stand with our boy Edwin Watenya Sifuna. That's the only way tutakaa kwa hiyo meza. Edwin Watenya Sifuna for president 2027. Hii hata ibaki hivyo na itakuwa hivyo. So Waluhya, hiyo ujinga tuko nayo tuachane nayo kabisa. Let's watch out, tukuwe na good example from Ol Kalou. Mkuwe expensive bana. Eh? Najua tuko na shida nyingi sisi kama Waluhya, but mkuwe expensive. Be expensive bana. Unajua hiyo vote moja hiyo sasa ndio William Ruto anatafuta, lakini sasa ameblokiwa. Venye mlima imeblock hivyo, the same same way Western inafaa iblock. Then we see 2027 if William Ruto will atatushinda. Lakini mkikuwa sheki sheki hivi, eh? Imagine watu wa Ol Kalou walipewa mpaka gas, wamama wao wakabaiwa mpaka viatu. Mama, yani mama mzee, lakini mind yake bado iko kwa DCP. Waluhya, if anything ikienda messy, Mluhya hata asiaipewa kiti ya CS. Hata foreigners wakuje basi wasimame huko Western. Jua, unaona, imagine, angalia Farouk Kibet anataka kuturule huko Western. You guys manze, hii ni hasira niko nayo. Luhyas, stay guided. 2027 katika urais, juu Gachagua hawezi simama sasa hivi. Gachagua is the only person sasa hivi mwenye lazima akuwe kwa hiyo meza. Besides asimame asisimame, juu hawezi simama according to venye walimfanyishia. So lazima akuwe kwa hiyo meza. So 2027, according to the rapport that I know of Gachagua and Edwin Sifuna, I think Gachagua will endorse Edwin Sifuna. That's the boy for presidential candidate 2027. Hakuna mwingine. Na Waluhya nazidi kuwaambia rally behind your boy Edwin Watenya Sifuna. That's the only thing naweza ambia Luhyas. Na Gachagua, stay strong, shika watu wa Mlima. Watu wa Mlima wanajua hamna shida kama Waluhya. Waonyeshe Gachagua, Rigathi Gachagua, waonyeshe the reason, the goodness of being loyal. Loyalty na pay.